Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tunakutukuza na tunakuamini Jehova. Hapana aliye kama wewe, tumaini letu, mfalme mwema. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Asante kwa ajili ya muda huu ambao Baba sikiliza Tunduma FM, Baba na wasikilizaji wangu wa Tunduma FM, Baba na walika mikononi mwako. Tawala Baba na kuwa mmiliki tumaini letu, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana ambaye ni mwaminifu, tumaini letu, ambaye yeye ndiye anayetuwezesha na anatufanikisha hasa kwenye kazi yake ambayo ndiyo kusudi lake kwetu, ili kwamba Mungu aweze kujitukuza hasa kwa msikilizaji wangu wa Tunduma FM na kwa mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Na nianze kwa kuwasalimu kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu sana. Naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo la leo ni nafasi ya mtu ndiyo inayotengeneza mamlaka hapa duniani. Nafasi ya mtu ndiyo inayotengeneza mamlaka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi ambalo unahitaji kujua kama msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, namna ambavyo ilivyo na namna ambavyo unahitaji kujua wewe ni nani hapa duniani, na kama wewe ni nani unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya kuwepo hapa duniani. Na usipoelewa sana itakusumbua, kwa kuwa mazingira haya hujawekwa kwa kusudi la shetani, wala hujawekwa kwa kusudi la ukoo wako. Lakini tunavyojua kwamba hapa duniani umewekwa kwa kusudi la Mungu, na ndiyo maana neno lake linajieleza wazi juu ya habari ya kujidhihirisha zaidi na zaidi, hasa kwenye utumishi, ambapo si mtu mwingine, sio ukoo wako. Mungu aliamua tu uzaliwe kwenye ukoo huu ambao unauamini sana, lakini ni Mungu aliamua tu uzaliwe huko. Kwa hiyo ukifahamu hicho kitu ni kwamba unaweza ukaona namna ambavyo, jinsi ambavyo neno somo la leo linasema nafasi ya mtu ndiyo inayotengeneza mamlaka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kuelewa nafasi ya mtu ndiyo yenye uweza. Kwa hiyo ndani ya watu wanaweza, nakwambia tutapita kwenye vifungu vya neno la Mungu mbalimbali ili uweze kujua jinsi ambavyo nafasi ilivyo na mamlaka kubwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo ukikosa nafasi, na maana umekosa vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ngoja nianze na Mathayo 28 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu akaenda kwa wanafunzi akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mwingine huwezi kuelewa vyema kwa ajili ya hili somo, lakini unahitaji kufahamu ili Mungu aweze kukuwezesha na kufafanulisha zaidi na kukusikizisha zaidi namna ambavyo akusaidie kupanua kwenye fikra zako namna ya kufikiri hili somo, kwa sababu ukikaa hapo huwezi kujijua chochote. Lakini Yesu anajitambulisha kwa wanafunzi, anasema yeye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ndivyo anavyoeleza, ndivyo neno linavyoeleza Mathayo 28 ule mstari wa 18. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu walikuwa labda wanajiuliza maana yake nini? Maana aliandika ilikuwa ni sura ya 28 ule mstari wa 18. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo kama amepewa mamlaka yote, uwe na uhakika, kwa sababu Yesu anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ni kwamba anatuambia ombeni lolote mtatendewa, ombeni lolote kwa jina langu mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule aliyekaa ndani yako ndiye ambaye amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Ndivyo anavyojieleza neno. Kwa hiyo ukijua hicho ni kwamba hakitakusumbua sana namna ambavyo unahitaji kufahamu wewe ni nani. Lakini usipojua ni kwamba kitakusumbua, kwa kuwa namna ambavyo huwezi kujua nafasi ya mtu akiwepo hapa duniani. Akisha pasi kwenye nafasi ya mamlaka, ni kwamba uwe na uhakika ni kwamba ni heri yake, ni heri yake, ni heri yake ambapo atakaa kwenye mamlaka ambayo si rahisi sana watu wengine kuelewa. Unahitaji macho ya rohoni, unahitaji usikivu wa rohoni, unahitaji namna ambavyo Mungu akupanulie vyema katika fikra zako ili uweze kujua hiki kitu ambacho nachokisema na ninachokifundisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ngoja niunganishe na umstari ambao ni Mwanzo 3 ule mstari wa 9 hata 11. Mstari wa 9 na 11. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Mwanzo 3 ule mstari wa 9 hadi 11. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamwita Adamu. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? 10 inasema, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Ni nani aliyekwambia ya kwamba u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagizia usiyale? Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi ambalo unahitaji kufahamu juu ya hii mistari. Ninakwambia katika yote ambayo unaweza ukaishi vyema hapa duniani ni namna ya kukaa kwenye nafasi. Nafasi ndiyo yenye fursa, nafasi ndiyo yenye kibali, nafasi ndiyo inayoweza kukupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Inatoka ni kwenye nafasi. Lakini nje ya nafasi ni kwamba ndani yako lazima uwe na mazingira ambayo huwezi kujua namna ambavyo ilivyo. Nafasi ni kubwa kuliko chochote unachoweza kujua. Nafasi kikaa, alafu kwenye nafasi ya kimamlaka ni kwamba inakuingiza kwenye matokeo ya kile ambacho unapata, kinakuletea kitu fresh kwenye maisha yako. Adamu alikuwa amewekwa kwenye nafasi. Ghafla Adamu akatoka kwenye nafasi. Mwingine hawezi kunielewa. Umefikiri namna ambavyo watu wanang'ang'ana, saa nyingine wanasoma ili wapate labda nafasi. Unakuta mwingine anasomea anasema ndoto yangu lazima niwe TRA. Mwingine anasomea lazima mimi niwe kwenye business examination. Mambo mbalimbali anasomea, lakini anachokitafuta. Mwingine anasema ninagombea, nataka niwe mwanasiasa. Mwingine anasema namna ambavyo ilivyo nafasi ndivyo ambavyo nataka nikupanulie ili ujue mazingira ya nafasi yakoje, kwa sababu nafasi ndiyo yenye uwezo wa kile ambacho inaweza kukuletea matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata, kiko kwenye nafasi. Kwa hiyo ukichemka kwenye nafasi ni kwamba ndani yako kuna shida kubwa ambayo huwezi kujua namna ambavyo mamlaka yalivyo kwako, ambayo Mungu anaamua kuachilia kwako na kutumia kwa sababu ya nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa. Umefikiri nafasi ya uaskofu, mtumishi ambaye ni askofu au watumishi ambao ni askofu, nafundisha hapa ni dunia nzima. Kwa hiyo akiwa na nafasi ya uaskofu ni kwamba mamlaka yake ni kubwa, ambayo akienda katikati ya wachungaji, kama kuna mazingira yote ya migogoro au kama kuna mazingira yote kanisa limeleta shida, ni kwamba nafasi ya askofu akisema na akiamulia atakachoamulia ndicho ambacho mtakachotembea nacho. Nini kinampa mamlaka hiyo? Ni nafasi. Nafasi ndiyo ambayo inaweza kumpa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Adamu ni kwenye pointi, wakati Adamu Mungu anamuuliza Adamu uko wapi? Ni kwamba Adamu alikuwa ametoka kwenye nafasi ambayo Mungu katika ulimwengu wa roho ndiye ambayo nafasi inayoweza kumpa chochote ambacho ndani yake kimebeba mamlaka kubwa. Kwa hiyo kama kimebeba mamlaka kubwa, ndipo ambapo Mungu anamuuliza Adamu, anamwambia uko wapi? Si kwamba Mungu alikuwa hamuoni Adamu kwamba yuko sehemu fulani. Na Adamu alileta sentensi zake na alileta naye kujitetea, akasema nimejificha. Iko wapi nafasi ambayo unaweza ukajificha kwa Mungu asikuone? Hakuna nafasi unayoweza kutafuta ukajificha kwa Mungu ili asikuone. Maana Mungu kwenye Zaburi anasema, Daudi anasema hata nikijificha ndani ya jiwe bado upo. Anasema hata nikiweka kitanda changu kuzimu bado upo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anamuona Adamu, lakini Adamu alikuwa amepoteza nafasi. Kwa hiyo nafasi ile ndiyo ambayo ilikuwa haimpi picha, haimpi matokeo ya kile ambacho anahitaji kuamua kimamlaka. Kwa hiyo kama hawezi kuamua kimamlaka, kwa hiyo ilikuwa inampa shida. Cheki 10 alivyokuwa analalamika, maana 9 anaulizwa Adamu uko wapi? Lakini 10 anasema Bwana Mungu, 10 anasema akasema na alisikia sauti yako na aliogopa. Ni Adamu anajitetea. Lakini 11 anasema mimi nimeshangaa, mimi niko uchi, nami nikakwambia kwa nini u uchi? Umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu anasema, ukishuka 12, 13, shuka hapo, unasikia Adamu akisema ni mwanamke ulionipa. Adamu amepoteza nafasi yake ya kimamlaka, alafu anasingizia, anamwambia ni huyu mwanamke ulionipa. Umefikiri namna ambavyo upo kwenye maisha yako? Mungu anakuuliza uko wapi? Unasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Umefikiri Mungu anakuuliza mwanangu uko wapi? Unasema ni huyu mwanaume uliyenipa. Mungu anakuuliza uko wapi? Unasema ni hawa watoto ulionipa. Jibu swali, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa umepoteza mamlaka, kwa kuwa umepoteza kile ambacho kina nafasi kubwa ndani yake, ambacho kinaweza ndani yake kimebeba mamlaka. Kwa hiyo kama kimebeba mamlaka, kinategemea namna ambavyo unalindaje ile nafasi. Na nafasi inaondolewa pale ambapo mtu kwa mwana wa Mungu, najaribu kusema kile ambacho unahitaji kujua, mwana wa Mungu, ina maana nafasi inaondolewa ni kwenye dhambi. Ukishatenda dhambi ni kwamba Mungu unajiondoa kwenye nafasi, unajiondoa mwenyewe. Ndiyo maana watu wanasema Mungu hanijibu, Mungu hanijibu. Mungu hawezi kujibu nje ya nafasi. Umefikiri Adamu adhabu aliyopewa, alifukuzwa kwenye bustani ya Eden, alifukuzwa. Alafu nyoka alimwacha. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri namna ambavyo unahitaji kufikiri mimi na wewe. Mimi nakupanulia kwa jicho la mwalimu, unahitaji kujua hiki kitu. Kama ukipoteza nafasi yako katika ulimwengu wa roho ya hapa duniani, ni kwamba ndani yako hakuna kitakachokuwa kinaendelea, kwa kuwa ndani yako Kinategemea sana chenye nafasi ni nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa. Umefikiri Naamani jinsi ambavyo alienda. Naamani alikuwa amekaa na akaenda kule kwa Elisha, alafu nafasi yake ya Naamani ilikuwa ni kubwa. Wakati nafasi yake ya Naamani ilikuwa ni kubwa, cheki kilichotokea kwa Naamani ni kwamba Naamani alichokifanya ni kwamba aliona ni kama Elisha akamwambia Naamani, ili uweze kupona, ili uweze kuwa vizuri, ni kwamba akamwambia Naamani, inatakiwa ingia ndani ili uweze kujichovya kwenye mto ili uweze kupata uponyaji. Naamani kwa kuwa yeye maskari wote walikuwa wanampigia saruti, lakini pia wowote kwenye nchi nzima ilikuwa inampigia saruti, ilikuwa inamheshimu. Kwa nini? Ilikuwa inamheshimu kwa sababu ya nafasi. Kwa hiyo kama ilikuwa inamheshimu kwa sababu ya nafasi, ni kwamba uwe na uhakika ni kwamba Naamani aliona nafasi yake ile ni hawezi kuogelea kwenye mto ambao Elisha alimwambia nenda kaogelee mle, nenda kajichovye mle mara 7, alafu takuwa mzima. Nafasi ya Naamani ilimgomea. Uwe na uhakika wale wapambe na wale mabodyguard ambao walikuwa wanamlinda Naamani, kwa kuwa alikuwa ni jemedari, alikuwa sasa unaweza kusema ni mkuu wa majeshi, alikuwa ndiye anayeongoza vikosi. Alafu aliamua kushuka na kuamua pamoja na nafasi yake ile, akaamua kujichovya mara 7. Kuna watu waliokuwa wanambembeleza kwamba bwana, huku tumefika ni sehemu nyingine, huku tumefika ni sehemu ambayo inategemea namna ambavyo ulivyo. Na Naamani akakubali. Bwana Yesu asifiwe. Naamani akakubali, akaamua kufanya hivyo. Na kwa nini? Alichokuwa naogopa Naamani ni nafasi alionayo, ni nchi inavyomuona alivyo. Kwa hiyo ndiyo maana alikuwa anaogopa, anaona ni kama haya mazingira ni kama ni ya kujidhalilisha. Kwa nini? Kwa sababu alisema nina mito mikubwa kwetu, lakini nimeamua kuja Israeli. Ninafanyeje? Naanza kujichovya mara 7 hapa, alafu mimi mtu mkubwa na nani? Kwa nini? Alikuwa anakuepesha nafasi yake alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri sasa ndani yako wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, umefikiri nafasi yako jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo nafasi kichezewa ni kwamba ndani yako mamlaka hayapo. Alafu pia nafasi kichezewa, uwe na uhakika nafasi yako haiwezi kutenda kazi kwa kuwa tayari haina kazi. Kwa nini? Kwa sababu haina kazi, ni nafasi ambayo haiwezi kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu imeondolewa kwenye nafasi. Mwingine hanielewi. Umefikiri okay, ninyi wengi ambao wasikilizaji wangu wa Tunduma FM mnafahamu jinsi ambavyo mnafahamu, mnahitaji kufahamu hiki kitu ambacho nachoeleza. Iko hivi, ni kwamba mnaweza mkawa na kikao cha harusi, watu wakawaomba kwenye harusi, wakawaambia tunaomba mtusaidie kwenye harusi. Alafu wakifika pale, ninyi mtasema ngoja tuchague mwenyekiti. Mkishachagua mwenyekiti, mnachagua mwenyekiti, mnachagua katibu wa harusi, lakini pia mnachagua mtunza hazina wa harusi. Ghafla kuna mgogoro ambao unaweza ukatokea mle kwenye hicho kikao. Alafu ghafla mwenyekiti akiona mkibishana mkibishana mkibishana, alafu atawaambia sasa kiti kimeamua. Kwa hiyo kiti kikiamua ni kwamba ni nafasi inayoamua. Kwa hiyo atakwambia kiti kimeamua. Cheki maamuzi anayosema, atasema kiti kimeamua. Kwa hiyo kuanzia saa hizi ninasema kiti kimesema. Kwa nini? Hasemi yeye amesema, anasema kiti kimesema. Kwa maana hiyo nafasi imesema. Kwa hiyo nyamazeni kimya, na watu wananyamaza kimya. Kwa nini? Kwa sababu nafasi yake ni kubwa, nafasi yake ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa, mwingine hawezi kunielewa. Ili kwamba ujue Mwanzo 4 ule mstari wa 6 na wa 7.
Mwanzo 4 ule mstari wa 6 na wa 7, ili uone hiki kitu. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni Kaini na Habili, na hapa ni habari ya Kaini, ambapo vile ambavyo alivyokuwa Kaini ni kwamba Mungu anamtahadharisha. Ameona Kaini anatoka kwenye nafasi, alafu akamwambia Kaini ni kwamba kaa vyema, ninaona ndani yako kuna dhambi iko inakuotea mlangoni, ina uwezo yaipasa uishinde. Kwa nini? Kwa sababu anaona kabisa Kaini anatoka kwenye nafasi. Kwa hiyo kama anatoka kwenye nafasi, ni kwamba ndani yake anamwambia Kaini, kama ukitenda vyema utapata kibali, lakini usipotenda vyema dhambi ipo. Kwa hiyo kama anasema dhambi ipo, ni kwamba kuna matokeo ambayo Mungu ameona tension ambayo Kaini hatafanya vyema, na Kaini haikumwacha. Umefikiri, okay, Kaini akatoka kwenye nafasi. Alivyotoka kwenye nafasi, okay, akamuua ndugu yake. Umefikiri namna ambavyo Mungu anavyokutahadharisha kwamba kwa nafasi yako hii unahitaji kucheki namna ambavyo ulivyo, na huwezi kujua, huwezi kuelewa, unaona ni kama kawaida, ni kama kawaida, haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtumishi, lakini wewe ambaye hujaokoka unahitaji kuokoka. Nenda kwenye kanisa lolote, Mungu anaweza kukuokoa huko na ukaokoka ukaendelea na utumishi wako. Kwa nini? Kwa sababu nje ya kukaa kwenye nje ya nafasi ni kwamba kuna hasara kubwa sana. Nafasi ndiyo yenye uweza. Ndio maana unakuta kuna watu kila mmoja anataka pandishiwe cheo, kila mmoja anataka pandishiwe cheo. Kwa nini? Kwa sababu kile cheo yoyote atakayekaa pale anaheshimika. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo nafasi. Umewahi namna ambavyo ukikaa kwa Mungu, ukikaa kwenye nafasi ya Mungu, ni kwamba kila kitu uko kwenye nafasi ambayo iko fresh, kwa sababu ile nafasi na favor, hakuna nafasi unaweza kuilinganisha kama nafasi ya Mungu. Ni kwamba nafasi ya Mungu ukikaa, unakaa kwa maelekezo. Kwa hiyo ukikaa kwa maelekezo itakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata, kwa kuwa kiko ndani ya nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa. Cheki Yohana 14 ule mstari wa 14 na 15. Neno la Mungu linasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujakaa kwenye nafasi, uwe na uhakika Mungu anasema mkiniomba kwa jina langu. Yesu ndivyo anavyosema, anasema nitalifanya. Kwa hiyo kama hujakaa kwenye nafasi, ni kwamba okay, ina maana Mungu hawezi kufanya au Yesu hawezi kusikia unachoomba. Najaribu kucheki namna ambavyo ulivyo na namna ambavyo nahitaji kucheki hivi vitu, lakini usipocheki hivi vitu na kuangalia matokeo haya yanayokupa, ni kwamba yatakupa shida, kwa kuwa nafasi ina nafasi kubwa sana, kwa kuwa namna ambavyo unahitaji kucheki, kwa sababu nafasi inakuja na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama inakuja na kila kitu, unahitaji kucheki wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Nafasi ina favor kubwa, nafasi na nafasi kubwa sana, ili iweze kukuletea matokeo mazuri. Kumbuka, kichwa ni nafasi ya mtu ndiyo inayoweza kutengeneza mamlaka hapa duniani. Kwa hiyo kama nafasi yako imegoma, ni kwamba mamlaka ya kuamrisha chochote huna, kwa sababu huamrishi kwa sababu ya chochote. Umewahi fikiri namna ambavyo ilivyo? Kila mmoja akisimama kwenye nafasi, ni kwamba hakuna watu tutakaopata watu wa kulialia, kwa sababu watu wanalia kwa sababu hawajasimama kwenye nafasi.
Ukisimama kwenye nafasi ya Mungu ni kwamba umesimama kwenye nafasi ya kimamlaka. Ukitamka jambo, okay, nimesimama Mwaigaga nikatamka jambo kwamba kuanzia saizi ninatangaza, okay, wachawi wasiruke kwenye anga, kwa sababu ya nafasi niliyosimama ni kwamba wachawi hawataruka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu lengo kubwa ni kuona hata wewe uliye mchawi una nafasi ya kuokoka, kwa sababu wewe una sura ya Mungu. Hata wewe ambaye umejikatia tamaa, wewe unalewa sana pombe na unapiga na mke wako na wengine unapiga mume wako, lakini wewe una thamani ya Mungu ndani yako. Ukibadilika ni kwamba utakaa kwenye nafasi. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ndiyo maana Tunduma FM na kufikia hapo nyumbani. Kwa nini? Inataka ubadilike ili kwamba umjue Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiyo itakayokuendesha kwenye matokeo ya kile ambacho unahitaji kukiishi. Lakini nje ya hapo ni kwamba ndani yako una mazingira ambayo ni magumu sana. Ili uweze kubadilika, nenda kwenye kanisa lote ili Mungu aweze kukuwezesha na Mungu aweze kukuokoa ili uweze kukaa kwenye nafasi. Kukaa kwenye nafasi ni kwamba uwe na uhakika. Ndio maana mwingine hawezi kuelewa. Umefikiri okay, matajiri wengine wanaosema ni matajiri, okay, wamejifungia mageti, lakini hawana Yesu. Uwe na uhakika wachawi wataingia, alafu watafanya chochote wanachotaka kufanya kwako. Kwa nini? Kwa sababu hawako kwenye nafasi. Kwa hiyo kama hawako kwenye nafasi, unahitaji kucheki na kufahamu hiki kitu ni muhimu sana. Ukikaa kwenye nafasi itamwakilisha Mungu na itakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kutembea kwenye nafasi ya Mungu, nafasi yenye mamlaka. Kwa hiyo utaamrisha chochote. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuamrisha kitu ambacho hayuko kwenye nafasi. Uwe na uhakika unayeamrisha umekaa kwenye nafasi ambayo Mungu anataka uweze kukaa, ili nafasi yako ikupe matokeo ya kile ambacho unaamrisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ninasema hana mtoto, mwingine anajitahidi namna ambavyo anataka afanye biashara. Huwezi kukaa kufanya biashara uko nje ya nafasi. Okay, utafanya biashara, lakini kuna mazingira ambayo utaonewa tu. Kwa nini? Kwa sababu nafasi na kutesa. Wewe kwenye ndoa wengine wanaachana saizi, lakini wakikaa kwenye nafasi ni kwamba okay, ndoa itaachana. Kwa nini? Kwa sababu hujakaa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Namba yangu ya simu ukiwa unataka kuuliza maswali au kuandika message, 0753 697 281. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Mungu wetu mtakatifu tunayekupenda, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Baba umeachilia. Mungu wetu unayetupenda, Mungu wetu mwenye enzi yote, mwenye utukufu, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Baba, kupitia jina lako na kupitia uwezo wako, muongeze Baba katikati ya kujua sawa sawa na neno lako uliloachilia kwa siku ya leo. Mpe neema yako Bwana, ambaye hajaokoka aweze kukujua kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, ninaharibu hiyo mitandao ya adui. Baba, haina nafasi. Naalika uwepo wako tawale Bwana na kumiliki tumaini letu, mfalme mwema, kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu mtakatifu tunayekupenda. Kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen, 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 amen.